Asifiwe. Kwaya, karibu sana, furahi kuwaona. Na kila mmoja nipungeni mkono namna hii, pigie Yesu makofi mengi tena. Na nisogea karibu tusikilizane sawa. Amen. Amen. Wangapi wana Bible? Haya, fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9. Luka Mtakatifu sura ya 9 aya 28. Luka Mtakatifu sura ya 9 aya 28 mpaka 36. Maandiko anasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8, alitoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Kwani ishia hapo. Tuangalie Luka 22:40 mpaka 44. Luka 22, Luka 22:40 hadi 44. Maandiko anasema, alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msije mkaingia majaribuni. Mwenyewe alijitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Mwambie mwenzako, matone ya damu yakidondoka nchini. Tuna somo ambalo limekaa kithiolojia sana. Nataka niongee hapa kwa sababu nitakapoanza kuingia ndani nitaanza kunielewa kwa nini nasema hivi. Tuna kichwa kinachosema kubadilika sura. Lakini nataka niseme hivi, kichwa ambacho nimekitengeneza sawa sawa kinaitwa dhana ya kubadilika sura. Mwambie mwenzako, dhana ya kubadilika sura. Concept of transfiguration. Mwambie mwenzako, concept of transfiguration. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Neno transfiguration limekaa kithiolojia kabisa. Kwa hiyo linahitaji udadafuzi wa ndani. Amen. Bwana asifiwe. Kuna maneno mawili ambayo Biblia nani inatumia kithiolojia, kuna transfiguration na incarnation. Sasa Kiswahili chake nitakiweka sawa. Nitawaambia transfiguration maana yake nini na incarnation ni nini. Lakini incarnation ni uwezo wa roho kuingia kwenye mwili. Pungia mkono. Neno aliingia kwenye mwili tukaona utukufu, ile ilikuwa ni incarnation. Maana Mungu alitoka mbinguni akaingia kwa mtu. Hicho kitendo kinaitwa incarnation. Mwambie mwenzako incarnation. Lakini sasa transfiguration ni tofauti. Nini maana ya transfiguration au kubadilika sura? Au maana nyingi ni kuchange au kubadilika kiumbo. Nipungie mkono. Kwa mfano leo umekuja una furaha, baada ya muda umenuna. Mwambie mwenzako ni transfiguration. Umebadilika sura. Sio issue tu ya kuona unang'aa, hata ukichukia, hiyo tunaita transfiguration, umebadilika sura. Bwana asifiwe. Sasa twende vizuri. Nini maana ya transfiguration au dhana ya kubadilika? Ni kitendo cha kutifua, kusukuma na kutoa kilichojificha ndani ili kionekane kwa nje. Maana nirudie. Ni kitendo cha kutifua, kusukuma, kutoa kilichojificha ndani ili kionekane kwa nje. Bwana asifiwe. Namba 2, ni kitendo cha kutoa utukufu ulio ndani ya mtu ili ionekane kwa nje. Naomba nirudie. Maana ya pili ni kitendo cha kutoa nini? Utukufu. Sasa subiria, nitakuonyesha maana ya utukufu ni nini. Uliopo ndani ya mtu ili uonekane.
Ili uonekane, tushirikiane, ili uonekane, ili uonekane. Pungie mkono tena. Naona kama tunasinzia, mpigie Yesu makofi tena. Sasa Waingereza wanasema to release the glory. To release the glory. Uwezo wa kutoa utukufu ulio ndani ya mtu na ukadhihirika kwa nje. Hicho kitendo tunakiita transfiguration. Ndio maana kile kichwa kinasema, nadhani tunamalizia issue ya ufunuo. Amen. Ni kwamba utukufu uko ndani ya mtu unatoka unaonekana kwa nje. Bwana asifiwe. Nimesema hii ni theolojia, kwa hiyo tunaweza kuwa na maswali mengi. Amen. Lakini mtanielewa baadaye. Bwana asifiwe. Tunaona kwenye Biblia Yesu alibadilika na mavazi yake yakafanya nini? Lakini nataka nikuelekeze ya kwamba ile Yesu kumetameta kwa nje haikutokea nje, ilitokea ndani, ikaflow ikaenda nje. Kwa kile kilichoonekana nje ya Yesu kilikuwa ndani ya Yesu. Kwa kitendo cha ule utukufu ambao ulikuwa ndani ukatoka ukaonekana kwa nje, ukawa released nje, hicho kitendo kinaitwa transfiguration. Mpige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Sasa kile kitendo cha kutoa kitu ambacho kinaitwa utukufu, Kiswahili tunaweza kusema aidha ni kukamua au kutoa au kutifua au kufunua au kumeng'enya au kuminya. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Kiswahili kimekaa hivi. Ngoja nitoe mfano mmoja. Ukitaka kunywa juice ya parachichi unafanyaje? Unaikamua, si sawa? Unaikamua. Ina change. Ndani ya parachichi kuna juice. Lakini ukiona parachichi huoni juice. Kitendo cha kuminya ile parachichi na kubadilika umbo na kupata maji ambayo inaitwa juice kinaitwa transfiguration. Kwa ndani ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa glory. Mwambie mwenzako glory. Ndani ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa utukufu. Sasa ninaposema utukufu, usiseme ule tunavyoita yani jamani kani nini utukufu, usifikiri hivyo. Bwana asifiwe. Sasa tuende vizuri. Utukufu kwa neno la Kiebrania maana yake ni kabod. Mwambie mwenzako kabod. Ndio origin ya neno utukufu. Maana yake nini? Kabod. K A B O D. Nini? Kabod. Nini maana ya kabod? Waingereza wanasema ni full weight au heavy. Maana yake ni uzito. Mwambie mwenzako uzito. Uzito. Hujai kuona mtu anakuambia wewe ni mwepesi? Unajua maana yake nini? Yaani kwamba wewe ndani ni ombwe, hakuna chochote kilichomo. Are we together? Tunaelewana eh? Kwa tunaposema kabod maana yake ni full weight, kitu kilicho kizito ndani. Haleluya. Maana yake anaposema nini maana ya utukufu? Maana ya kwanza ni udhihirisho wa kile kilicho ndani ya mtu. Halo? Pungiane mkono. Kama hujawahi kuelewa utukufu nitakufundisha leo nini maana ya utukufu maana yake. Bwana asifiwe. Maana ya kwanza ni udhihirisho wa kile kilichoweka ndani ya nani? Waingereza wanasema manifestation of the man's nature. Kile ambacho kiko ndani yako, ambacho uliumbwa nacho kiasili, ambacho Mungu alikiweka kikiwemo ndani, kinaitwa glory. Kikitoka ndani tunasema umerelease glory au umetoa kile kilicho ndani. Kikiwa ndani kinaitwa utukufu, kikitoka nje kinaitwa utukufu. Lakini kikiwa ndani hakiwezi kusaidia mpaka kitoke nje. Haya, mpigie Yesu makofi labda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana ya kwanza ya utukufu ni kudhihirisha kilichoko ndani yako kionekane kwa Halo. Narudia tena, maana ya kwanza ya utukufu ni kudhihirisha kilichoko ndani yako kionekane kwa. Maana ya pili, twende vizuri. Neno lingine la Kiebrania linaitwa doxa. Mwambie mwenzako doxa. Doxa anaongelea ni attributes of God. Manake ni tabia ya Mungu. Amen. Ukuu wa Mungu. Kwa kifupi tunasema utukufu maana yake ni heshima. Punga mkono. Utukufu maana yake ni heshima. Ukisema mtukufu rais, maana yake umemhana, umemheshimu. Sawa eh?
Maana ya kwanza utukufu ni kile kilichoko ndani, kudhihirika kwa. Maana ya pili ni heshima ya kitu. Amen. Maana ya tatu sasa, hii ndio tunafahamu wengi, ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa nje ili Mungu ajulikane kwamba yupo. Hello? Jamaa, mimi ndo nahubiri nafundisha. Kuna shida gani huko? Nipungie mkono. Pigie Yesu makofi mengi. Maana ya tatu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa nje ili zimjulishe Mungu kwamba yupo. Hapo ndo tunasemaga utukufu, kwamba tumemuona Mungu. No, ni kwamba utukufu upo, ila unahitaji mechanism udhihirike kwa nje. Halo? Unahitaji kitendo fulani ule utukufu. Ndio maana Roho Mtakatifu alishashuka tangu kipindi cha kanisa la kwanza. Kipindi cha Pentekoste Roho Mtakatifu yupo. Kwa hiyo unaposema Baba shuka, alishashuka. Yupo tayari. Issue ni wewe kujitwist, kujiweka kwenye position, kujiweka kwenye mahali fulani ili utukufu udhihirike kwa nje. Utukufu kudhihirika ni kwamba unamtambulisha kwamba Mungu yupo. Lakini hata utukufu usipoonekana bado Yesu yupo. Biblia inasema hata ukipeleka kitanda kuzimu bado yuko kule kule. Kwa hiyo issue ni kuudhihirisha ule utukufu uonekane. Sasa utukufu maana yake ni udhihirisho wa nguvu za Mungu ambao unamjulisha kwamba Mungu. Tumefika hapa sehemu nzuri sasa. Mpige Yesu makofi sasa. Sasa ndani ya mwanadamu kuna utukufu. Nipige pause kidogo. Ndani ya mwanadamu kuna nini? Ayubu 19:9. Twende sawa. Ayubu 19:9. Ayubu 19. Biblia inasema amenivua utukufu wangu na kuiondoa taji kichwani mwangu. Mwambie mwenzako ameivua utukufu wangu. Kwa maana kama amemvua utukufu alikuwa nao Ayubu, sawa? Kwa ndani ya mwanadamu kuna kitu kina 20. Ayubu 29:20. Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu. Huyu ni Ayubu. Utukufu wangu utakuwa mpya sio kwa Mungu, kwake. Maana alikuwa anaongelea utukufu ulioko ndani yake. Amen. Zaburi 8:5. Zaburi 8:5. Zaburi 8:5. Mwambie mwenzako tu karibu kumaliza. Usinzie. Maana tukikamia kumaliza watu usingizi unakataga ghafla. Zaburi 8:5. Bwana asifiwe. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Mama mwenzako, taji ya utukufu na heshima. Mwambie mwenzako, mimi na utukufu ndani. Nimeumbwa na utukufu ndani. Nimeumbwa na heshima ndani. Pungie mkono tena. Bwana asifiwe. Okay, tusome na Zaburi 106:20. Ni kuelezee kitu hapo. Zaburi 106:20. Zaburi 106:20. Tumefika? Anasema wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla. Sasa angalia, Mungu alipoumba kuna utukufu wa Mungu, kuna utukufu wake wa mwanadamu na kuna utukufu wa wanyama. Kwa kila chochote ambacho Mungu aliumba ndani yake kina utukufu. Mnaelewa? Akasema wakabadili utukufu wao kuwa utukufu wa mwana wa ng'ombe mla. Manake waliondoa utukufu wao wakataka kujifananisha na ng'ombe. Ng'ombe ana utukufu ila grade chini. Tunaenda sawa? Bwana hapo mfano mmoja. Nisikie mtu anasema oho, mnajua ndoa ya mke mmoja haiwezekani. Unaona ng'ombe nao wana wanawake wawili watatu wanne. Umeshaona hizo concept hizi za duniani. Bwana asifiwe. Huyo amebadili utukufu wake kwa utukufu wa ng'ombe mla.
Kwa ukimwiga ng'ombe umebadili heshima na utukufu wako kuwa utukufu wa nini? Ng'ombe ana akili zake na utukufu. Usijifananishe na ng'ombe. Tangu mwanzo Mungu aliumba mwanamke na mwanamume mmoja. Tunaona sawa? Yesu akawaambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ndio maana Mungu aliwacha mfanye hivi. Lakini tangu mwanzo maana yake utukufu wa mtu ndio huu. Tunaenda sawa? Na kuonyesha kwamba ndani ya mtu kuna nini? Kuna utukufu. Mwambie mwenzako kuna utukufu. Kuna utukufu. Bwana asifiwe. Halo. Sasa wakati mwingine utukufu ndani ya mtu unaitwa hazina, treasure. Mwambie mwenzako hazina. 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 Piga Yesu makofi tena. Nani kuonyesha? Angalia kitabu cha Korinto wa pili 4:7 hadi 10. Korinto wa pili, Korinto wa pili 4:7 hadi, tuangalie 7 tu inatosha. Bwana asifiwe. Hello. Korinto wa pili 4:7 hadi, anasema hivi, mimi nasoma aya ya 7. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Mwambie wenzako vyombo vya udongo. Ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ila uzima wa Yesu nao udhihirike ndani ya mimi. Manifestation, udhihirike ndani ya mimi, ndani ya mimi. Oh, hello. Ngoja nihubiri hapa. Bwana asifiwe. Nimewambia ndani ya mwanadamu kuna utukufu. Sio nina sawa? Kuna hazina, au kwa kifupi tunasema ndani ya mtu kuna mgodi. Mjanielewa? Mwambie mwenzako ndani yangu na mgodi. Ndani yangu na mgodi. Bwana asifiwe. Maanake kila mtu ambaye ameumbwa ndani yake kuna glory, kuna mgodi, kuna almasi, kuna dhahabu, kuna madini, kuna kila kitu ambacho Mungu amerelease, amedeposit ndani yake. Issue ya watu ni uwezo wa kufanya transfiguration, kuchukua kile ambacho kiko ndani ambacho wanadamu hawaoni na kukibadilisha kionekane kwenye mwili. Hapo ndo kuna kazi. Halo, kwa kitendo cha transfiguration ni uwezo wa kutoa glory, kutoa hazina iliyoko ndani itoke ndani yako ionekane nje. Maana yake ni kama vile unachukua nirimaa au unachukua parachichi, unaibonyeza, unaikamua, unaitifua ile itoe juice. Wanadamu sisi tuko vile, ili tutoe juice iliyoko ndani yetu, almasi iliyoko, tunahitaji kukamuriwa ili uonekane kwa nje. Haleluya. Okay, sasa angalia. Anasema ndani yetu kuna treasure, ndani yetu kuna hazina. Lakini mbona hii hazina haionekani? Mbona tuna maisha magumu? Mbona tuna umaskini? Mbona tuna tabu? Mbona tuna shida? Tatizo liko wapi? Ni kwa sababu watu wengi hatupendi kuandaliwa na mekanizmu ya kutoa iliyoko ndani yetu. Hiyo ndio changamoto. Bwana asifiwe. Sasa nakupa mambo mawili ili uweze kutoa kilichoko ndani. Yaani maana uweze ku release glory, kile kilichoko ndani kitoke, kiwasaidie watu, kikusaidie wewe, kiguse maisha ya watu wengi. Kuna utaratibu au mekanizmu, mfumo wa kufanya. Mojawapo ya jambo la kusaidia ni maombi yenye nguvu.
Amina.
Haujanielewa? Mama, kwa maombi yenye nguvu. Bwana asifiwe. Maombi yenye nguvu. Yesu alipokuwa anaenda Getsemane, maandiko anasema alikuwa anaona msalaba. Ndani yake kuna mapenzi ya Mungu, kuna kitu Mungu amedeposit ndani, lakini kwa nje kuna pressure mazingira, lakini kwa nje kuna mama ambayo mwili unamkataza, lakini akiona ndani kuna vitu. Ni kama mtu anajiona ndani yangu na kitu fulani, ndani yangu na, lakini mwilini mvivu wa kuanza kutekeleza. Yesu aliona ndani yangu kuna mapenzi ya Mungu, natamani hiki Fanyike, lakini Yesu hakuweza mpaka akaenda kuomba mara ya kwanza, bado maombi hajakubali kufanya transfiguration. Maana maombi aliyoomba mara ya kwanza hayakuweza kutoa kilichoko wapi. Mapenzi ya Mungu alikuwa na, lakini hajadhihirishwa kwa wapi? Bado ana msimamo ule ule wa kukataa kile kikombe. Mara ya pili, mara akaomba, Biblia inasema mpaka matone ya damu, mpaka matone ya damu. Maana aliomba mpaka mwili wake ukachange behavior. Bwana asifiwe. Ukachange kawaida. Nisikilize, kuna vitu hutaona kwenye maisha mpaka uingie kwenye maombi ya design hiyo. Narudia kusema, sio maombi ya kusema jamani tunaomba kimya kimya, Baba naomba unisaidie nilale usiku. Haya maombi kuna vitu huwezi kuachieve. Nataka nikuhakikishie. Mtu anaingia kuomba hivi mpaka jasho alitoke. Are you serious? Unaomba? Unaomba hivi mpaka yani kama utoka na poda inatoka vile vile haja nani na jasho. Hiyo ni shida. Bwana asifiwe. Naambia kuna mazingira ukipita bila kuomba maombi kiasi hicho uchomoke hapo. Bwana asifiwe. Kwa kitu cha kwanza cha kufanya ni kuwa na maisha ya maombi kila wakati, wa kuweza kubadilisha yaliyoko ndani yadhihirike. Wakati mwingine kuna mambo magumu unatamani upite, kuna nafasi, kuna opportunity upite, lakini lazima ukae kwa njia ya maombi mpaka utando ule utoke, mpaka lile pazia lipasuke, kilichoko ndani kidhihirike kwa nje. Jambo la pili, uwezo wa kutoa kilichoko ndani ni changamoto zenye pressure. Tumesoma hapa, angalia, anasema hivi. Pale pale Wakorintho wa pili 4:7 anasema hivi. Haleluya. Amen. Mwambie mwenzako changamoto zenye pressure. Sio changamoto tu umekosa kula. No, kuna pressure. Hello. Okay. Wakorintho wa pili 4:7 hadi 10 anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, kuna dhihaka. Halo? Kuna dhihaka. Twaona shaka, kuna mashaka. Hatuachi, kuna kuachwa, kuna kuchukiwa, kuna vitu vingi amevitaja. Ambaye Biblia inasema baada ya kupita kwenye vile vitu ulikuja udhihirisho kwenye mwili. Halo? Bwana asifiwe. Nani anajua ninaposema kusqueeze mnanielewa? Kusqueeze maana yake labda nichukue embe, si ndio? Huku niweke bomba, niweke bomba, nianze kulifanya hivi. Kulibonyeza, si ndio? Na maana yake huku kuna pressure na huku kuna nini? Na kutafuta kwenye ile embe, jamani juice itoke. Sikiliza, kuna juice haitoki ndani yako mpaka ubonyezwe. Bado hujanielewa. Watu wa Mungu, mahali ulipo ni kwa sababu ya changamoto X uliyokutana nayo kwenye maisha. Ndio maana kama wewe sio mwombaji, utegemee kukutana na changamoto nyingi. Kwa sababu kama una mekanizmu ya kwanza, lazima ukutane na mekanizmu ya pili. Changamoto mwanangu zinakuforce mpaka kilichoko ndani kifanye nini? Bado hujanielewa. Bwana asifiwe. Wewe si mgodi. Wewe si mgodi. Si uko na almasi. Kuna madini. Sasa unapata hiyo almasi kizembe. Unatafuta mitambo ya mamilioni, si ndio? Unapaswa hivi hivi, jiulize kama mgodi ungelikuwa kama mchanga. Ungekuwa nani ananunua nani? Hiyo nani hiyo dhahabu iliyoko ndani ya mgodi. Huu mchanga tunaona 60,000 kwa trip. Dhahabu kilo moja. Bwana asifiwe. Changamoto zinakupressurize kutoa kile kilichoko. Kwa changamoto usizuie, acha zikamue ili utoe kilichoko ndani yako. Bwana asifiwe. Okay, ngoja nimalizie. Na sina nani. Najiona pale nisimame. Kwa hiyo ngoja nimalizie hivi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Myles Munroe alisema hivi, ukiingia makaburini ndio kuna vitu vya thamani. Unanielewa? Ukiingia makaburini kuna nini? Anasema ukiingia makaburini utakuta vitabu vya waandishi wakubwa wamekufa navyo kule wapi? Makaburini. Ukiingia kule makaburini utakuta kuna watu wana makampuni. Wakuu wa serikali wanazika kula na kunywa, lakini kumbe walikuwa na makampuni wamekufa nayo wakisingizia mimi ni staff. Bwana asifiwe. Na akasema kwenye kitabu akifanya conclusion ya kwamba die empty. Mwambie mwenzako die empty. Die empty. Maanake usife ukiwa na vitu ndani.
Nimewaambia utukufu ni full weight, uzito. Usife ukiwa mzito, kufa ukiwa mwepesi. My God, hujanielewa. Usife ukiwa ule uzito uachie watu nje. Kama ligasi yako, kama alama yako, kama una makampuni kuna ajira za watu, toa hayo makampuni. Kama una nyimbo, toa hizo nyimbo kwa ajili ya watu. Ramashana la makonia. Kama kuna mawazo ya biashara, toa kwa ajili ya kugusa watu. Kama wewe ni mchungaji, hakikisha hayo mafundisho, unakufa hauna mafundisho ya watu ambao yangewaponya maisha yao. Sasa ili uweze kusqueeze yaliyoko ndani yako, mambo mangapi? Unahitaji maombi ya muda mrefu na changamoto zenye pressure. Ninaamini kama mtu anaitwa Daudi asingekutana na Goliath, singemjua kama anasema wewe baba, wewe mfalme hujui. Mimi nikiwa huku nilikuwa na pressure za simba na nini na dubu. Unaponiona hapa tayari kuna baadhi ya utukufu nimeshautoa. Pamebakiza utukufu ule wa mwisho wa kunionyesha mimi ni nani. Halo, niliwaambia wana fellowship nikasema, halo, nipungie mkono. Sasa mnacheka mahubiri au mnapunga mkono? Bwana asifiwe. Niliwaambia watumishi jioni, nikawaambia kitu kifuatacho, nikasema hivi: watu hawana shida na mateso ya maandalizi. Hawana shida unapokuwa unalia peke yako. Hawana shida unapokuwa unaandaliwa na Mungu. Wana shida na matokeo. Hawatakupa heshima kama tuliona matokeo. Wewe endelea kuteseka na maandalizi yako. Hakuna mtu anajali. Mtu anajali kwenye matokeo. Kwa hiyo nataka nikwambie, endelea kuteseka na maandalizi ili watu watakupa mkono wa shirika watakapoona matokeo. Kwa usifocus kwenye matokeo kwanza, focus kwenye maandalizi kwanza. Teseka kivyako, lia kivyako, kuwa peke yako, unaguswa, unaminywa, lakini siku moja matokeo watakwambia kwa kweli tulikuwa tukuoni, tuanza kuona, kwa kweli tulikuwa tunaanza kujua matokeo. Pigie Yesu makofi, naomba tusimame. Naomba tusimame tumshukuru Mungu.